Salam. Haya, tumaliza huyu tena. Sijali, siingie. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swala langu shekhe ni kuwa kwanza, mwanamke ameng'ang'ania sana, mwanamke ameng'ang'ania sana talaka, ameng'ang'ania talaka, na ukiangalia alikuwa hana hasira, lakini ameng'ang'ania kiasi kwamba mpaka wewe hukumwandikia wala hukumpa lolote, ameamua kuenda mwenyewe.
Ah? Mwanamke? Ehe.
Baada mwanamke
Sijakufahamu, umemwandikia na hukumpa lolote.
hujamwandikia lolote, ameng'ang'ania talaka.
Ehe. Ehe.
Je, baada ya muda miaka miwili mitatu amekuja amejirudi, anataka wewe uwe naye na wewe hukumwandikia talaka, naye amesema kwa njia yoyote mimi naondoka, sikutaki, sifanyi.
Oh. Yaani mkao mko safari tu. Haya masala hufanyika sana na kule Ulaya na au uzunguni wanao tabia ya kufanya namna hiyo. Wengine hujifanyisha wapata senti kwa serikali, wakasema sisi tuko separate, lakini ukaona mwanamume mara ametoka kwenye kabati nini, wale watu walikuwa kuangalia kweli mko peke yake, likawa mume amemwacha mke wake hurudi kumtetea kwa ndani. Jamani, hawa muonao kutoka Ulaya kwa kuchai uladharuni, msione yao wakiamua wakabadilisha t-shirt hii na hii, wakatilia mafuta haya na haya, shika mwanzo kamera. Lakini huna dharuri kweli kweli. Suala muhimu hili, je, mwanamume mke ameng'ang'ania talaka, ni hata ni hata ni hata ni hata. Mwanamke wewe utamlani shetani? Si shetani. Shetani amelaniwa kitambo na Mungu, haina haja tena mimi kumlani, maanake unaweza na majibu na wao. Mwanamke tafadhali, enda tulia, enda tulia. Basi mimi hapa siwezi tena. Wewe kama utamfukuza, mkakaa miaka miwili hamujibizani, hamujibizani lolote. Yeye taka talaka, wewe kufanya nini? Hukumpa, lakini miaka miwili hamuneni. Miaka mingapi? Engeza hii mingapi? Tia na zero, itakuwa miaka mingapi? Miaka 20 hamuneni. Baada ya miaka 20 kukatokea msiba, mkaonana mahala, salamu alaykum. Sasa kama nimekuuliza salamu alaykum kama kawaida, wakasirika kasirika, mnajua wewe una hasira. Ni wewe, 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 namna hiyo, ni wewe, nenda huko, nenda wewe, ndiye umemwangusha. Nafikiri umefahamu. Umefahamu? Je, huyu ataka ndoa? La, haitakuwa ndoa. Je, ni talaka? Jamanini, tukua define ndoa haina expiring date. Ukishakufunga ndoa, hatuangalii muona tangamano, na mimi nitakupa dalili. Wakati wa ugomvi watu kwambia, madamu mmekaa miezi 6 hamzungumzi, mmekaa miezi 6 hamfanyi lolote, talaka imekwisha, atakutia kisimani. Hakuna walioana mmoja akaparalyze. Mbona jawabu la ile kwa hakuna walioana mmoja akapata paralyze, akapata baridi kuu? Wako tena. Hebu niambieni, mwenye baridi kuu hufaidika nini yule mwenzake na yule mke ana mumewe kwa mtandani kitonge, unaona kitonge, mume haneni, mume hapigi mahala, hufaidika nini mke na yule mume? Akakaa naye miaka 3, mbona haneni? Kwa hiyo talaka, sijui unanifahamu hapa? Akakaa naye akamuuza tena, wengine wao wamoja tafadhali, kwa sababu huyu mwanamume alisafishwa, sijui kaitwa na mtoto, ilikuwa yule mwanamke kijana wa pepo, lakini bwana ujue kama kwa zamani kabisa hakuna katika dini masuala kama hayo. Kuna wakati kikao cha talaka hiyo ndoa yote sana siriku ndoa haina expiry date. Hakuna mambo kwamba hamuulizani na namna hii au matendo tu kila siku yasababisha uwepesi ya ndoa yenyewe automatically fanya nini?
Ivunjike. Na ndoa kama imefungwa lazima, angalia Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani, wa rabatna minkum mithaqan ghalidha. Hakuna the strongest agreement katika Uislamu kama ndoa. Sasa wewe ndoa hiyo kusikia mingi tumezungumza kama mambo makubwa kufanya. Kwani kuna wanaume wanao uwezo wengine wamepata maradhi ya
Yabi.
yaani kiharusi. Umenifahamu? Umenifahamu? Anani lolote yeye hakuna ndoa. Kwa hiyo watu huko, kwa hiyo hata mpaka miaka 20 hauneni, sio kujiona nendeni malale kuja kule tatizo kuzungumza nyama wewe kuna chako na yeye chake pia. Kwa nini pengine wewe kuna kutoka una mpira unakaa ukaekewa na mpira huwezi. Muhimu sitaki mtoto nataka tumbo kwenye nishibe na wewe kama mwingine unakaa baada ya kushiba siku nyingine na kunywa maji na kutendea huku mwingine na kupatana au sio? Usiumizane na haya ni makosa. Wewe pengine teta na mkeo, lakini teta tena usimte usipige jina lake, usipige mengi, usimwite kuitakaiza zaidi kuitaka, lakini kuna mwingine hakukuzoea kutenda watu kutetee miskini wenyewe wao wana hamu takusalimia brother, takusalimia sister, wenyewe wamezoeana. Kama nyinyi midomo yenu michafu, wao midomo yao misafi, ndio sio? Sasa haya, naam, haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadh Izzuddin Jamal Al-Layl,